MCL Digital.
Karibu mtazamaji wa MCL Digital, mimi naitwa Elia Solomon. Kama ilivyo ada, huwa tunakutana kwenye kona ya Mwanaspoti, lakini leo tuna exclusive interview tofauti na kipindi ambacho umezoea kuniona. Tuna interview na mchezaji wa kimataifa wa Tanzania ambaye aliwahi kuichezea Yanga ya hapa Ligi Kuu Tanzania Bara, si mwingine ni Abdalla Shaib maarufu kama Ninja. Bana, karibu sana Ninja.
Haya, asante.
Naamini jana ulikuwa uwanja wa Taifa kuangalia mchezo wa watani wa jadi.
Jana nilibahatika nilikuwa hapo uwanjani.
Ulitazamaje mchezo?
Mchezo niliutazama vizuri tu.
Mtazamo wako wewe, Yanga aliperform vizuri kwa kiwango ambacho ulikuwa unatarajia ama ilikuwa tofauti?
Mimi kiupande wangu nahisi walicheza vizuri, tena vizuri sana, hususan kipindi cha pili walicheza vizuri.
Mabadiliko ya kikosi cha Yanga ulivyokiacha na hivi sasa unayaona yako wapi?
Mabadiliko? Mabadiliko nahisi kwa sasa hivi kidogo kimeimarika, alafu hata ukitizama kwa mechi ya jana kuongezeka kwa Niyonzima, nahisi Yanga yani wamepata kitu kikubwa.
Tuzungumzie Ninja maisha yako ya Marekani, kwa sababu ulisajiliwa na Skov ya Cheki, alafu akakutoa kwa mkopo kupeleka Los Angeles Galaxy ya kule Marekani, lakini haukuonekana kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza na badala yake ukacheza kikosi cha pili ambacho kwa huku nyumbani Tanzania tunaweza kusema kwamba kinashiriki ligi ya kwanza, na mlifika hadi hatua ya playoff kwenye championship.
Yeah.
Tuzungumzie kwanza mchakato wa wewe kujiunga na ile timu ya Cheki alafu then ukaenda Marekani, ilikuwaje?
Mchakato wa kujiunga timu yangu, yani mimi sasa hivi na meneja. Meneja wangu yani ndo kila kitu. Ila naweza nikasema mimi sikubahatika kwenda kule, isipokuwa nilisaini tu. Yani nililetewa tu mkataba nikasaini, ila sikubahatika kwenda kule Czech Republic, isipokuwa nikaenda moja kwa moja Marekani, la Galaxy kwa mkopo.
Maisha ndani ya Marekani
Maisha naweza nikasema ni ya kawaida, japokuwa nimekutana na changamoto hususan kipindi cha mwanzo, ila kila siku zinapoenda nazikabili vizuri ile changamoto, maisha yangu yanaenda vizuri. Kifupi namshukuru Mungu.
yalikuwa ni majira ya baridi, kilikuwa ni kipindi cha msimu wa baridi.
Nilipoenda mimi ilikuwa bado, lakini hichi kipindi nakaribia kumaliza ligi ilikuwa ndo baridi yani inaanza. Hata kama hivi sasa hivi nahisi kuna baridi.
Siku ya kwanza wakati unakutanishwa na wachezaji wenzako ilikuwaje mapokezi?
Mapokezi naweza nikasema ilikuwa mazuri kwa sababu mimi nilipofika timu ilikuwa imesafiri, ilikuwa imeenda kucheza mechi. Nahisi kama walicheza mechi Jumapili. Jumatatu mimi nikaambiwa niende pale uwanjani, sababu najua uwanjani pale wana kila kitu, gym. Na maana mimi nikaanza mazoezi siku ya mwanzo peke yangu gym. Ila kabla mazoezi kwanza nilienda kwenye vipimo. Nilienda kwenye vipimo siku ya pili Jumatatu ndo nikaenda mazoezi ya gym. Nikapewa mwalimu akanisimamia. Siku ya pili ndo nikajiunga na wenzangu asubuhi. Nikaweza kutambulishwa mle. Kifupi wamenipokea vizuri.
Utofauti wa aina yao ya mpira ukiangalia na wewe huko ambapo umetoka, kwa sababu haujatoka kwenye academy, tofauti na wenzetu ambao umetoka kwenye academy kwa kifika mara nyingi huwa anaenda tu. Kwa upande wako ilikuwaje?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema mwanzo ilikuwa kidogo, kulikuwa kuna uzito kidogo, lakini unajua unapopiga hatua ina maana wewe mwenyewe binafsi unapoenda labda sehemu kwanza lazima unasoma mazingira. Ina maana mimi kwenda kwangu kule pia nikasoma mazingira, kifupi nikafahamu hata jinsi mimi ninavyoishi nao watu. Kifupi walimu yani walinikumbatia sana, naweza nikasema hivyo. Ina maana wakawa wananielekeza sana.
Kuna picha ambayo ilisambaa kwa huku nyumbani Tanzania uliopiga na Zlatan Ibrahimović ambaye kwa sasa amejiunga na AC Milan. Ilikuwaje kwanza? Tupe picha ya namna ambavyo ilikuwa.
Ile siku niliyopiga naye picha ilikuwa ni sehemu ya gym. Kifupi kwa sababu sisi zile timu yani ndio kuna timu inashiriki daraja la kwanza na inashiriki Premier, ila mazoezi inakuwa ni muda mmoja.
Isipokuwa timu moja inafanya uwanja huu, timu moja huku. Ila yani unaweza ukawa unafanya huku, labda kule mchezaji labda atakaumia, basi huku unaweza ukatoka unaenda kufanya mazoezi kule. Ila jimu ni moja. Ina maana pale ilikuwa nimerudi mazoezi, mle nikaingia sehemu ya jimu, ndo tumekutana, nikapiga naye picha kwa siku ile. Lakini kuhusu swala la kukutana, nilikuwa nakutana mara kwa mara.
Ulipata nafasi pengine ya kuongea naye mawili matatu ili uweze kujua namna gani ambavyo unaweza kufikia ndoto zako?
Sikupata nafasi hiyo ya kuongea naye.
Ungepata nafasi ya kuongea naye, kitu gani ambacho ungetamani akwambie?
Ni kwanza ningemuuliza labda maisha yake, labda ya mpira ni jinsi alivyotokea na sasa hivi jinsi alivyo, ili angenieleza na mimi ningepata kitu.
Umewahi kupata nafasi ya kuangalia mchezo wowote wa La Galaxy, kwa maana kikosi cha wakubwa?
Nilipata nafasi, niliangalia mechi moja. Siku alicheza pale nyumbani, nilienda nikaangalia
Tayari game alifunga Zlatan.
mechi hiyo, yeye alifunga.
Ukiangalia msimu umemalizika wa MLS, kwa maana hadi katika ile hatua ya playoff, ukiangalia Zlatan na mabao 30 kamaliza msimu. Hajawa top scorer kwa sababu alizidiwa bao 4 kama sikosei na Carlos Vela. Kuondoka kwake unafikiri kunaweza kukaiathiri klabu ambayo ulikuwa unaichezea kwa mkopo?
Kiupande wangu yani kuondoka kwake naweza nikasema inaweza ikaiathiri timu, lakini unajua naamini walimu wanamuona, yani wanajua kama hapa kaondoka mtu fulani, basi tunaweza tukamleta mtu ambaye akaziba pengo lake.
Sasa maliza mkataba wako, niseme hivyo, wa kucheza kwa mkopo kule, pengine umeshaanza kupata picha kwamba utarejea pale ama utaenda cheki.
Mimi baada ya kumaliza, kabla ya kurudi, nilimuuliza meneja wangu, sababu unajua lazima kuna vitu ufahamu. Nilimuuliza yeye, mimi narudi, labda baada ya kurudi Tanzania nitarudi tena huku ama vipi? Ndo akasema watazungumza nao, kwa sababu unajua pale kama nitakapoendelea ina maana kuna vitu lazima wakubaliane upya. Sasa wakikubaliana sawa, nitarudi pale, ama wameshindwana, ina maana nitarudi timu yangu ama nitaenda sehemu nyingine.
Umekuwa nchi moja na Mtanzania Alingazi ambaye anaicheza Minnesota. Yupo kwa mkopo akitokea kwenye klabu ambayo na wewe pia kimkataba inaonekana ni klabu yako. Uliwahi kupata nafasi ya kuonana na Ali na kuzungumza naye chochote?
Kuonana naye sijapata nafasi hiyo, kwa sababu najua yeye alikuwa yupo mbali, yani ni mwingine alafu alikuwa ni mbali zaidi. Ila kuhusu kuwasiliana ilikuwa tunaongea mara kwa mara.
Uliwahi kufikiria kwamba itafika stage Ninja kwamba utakuwa miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza mpira kulipwa?
Mi kiupande wangu nilikuwa nafikiria hivyo sana, lakini naweza nikasema kwa sasa hivi nilikuwa sijafikiria ni kupiga hatua hiyo, ni kwenda nchi kubwa kama ile.
Kwa namna gani maisha yako yamebadilika baada ya kuondoka Tanzania na kwenda kwingine?
Maisha yangu yamebadilika kiupande fulani, hata kiuchumi imeongezeka kidogo, tofauti na nilivyokuwepo Yanga.
Unatajwa kuidai Yanga kwa sababu umeondoka kipindi kile ambapo kulikuwa na vuta ni kuvute ya wachezaji kudai fedha zao za usajili pamoja na mishahara. Umeplan kuisamee ama ujio wako pia ni kufuatilia pia kile ambacho unaidai club?
Yani kuhusu kuidai klabu, yani hiyo naweza nikasema kwanza siwezi kuzungumzia, yani hiyo ni jambo mimi na klabu yangu, na hivyo kama kuisamehe ama kuto kuisamehe pia hiyo pia siwezi kusema kama unajua unapofanya kitu kuna vitu yani huwezi ukasema tena umefanya tena ukatangaza labda Yanga naidai au labda Yanga yenyewe nimeisamehe. Hicho ni kitu yani cha kutoka moyoni, yani mwenyewe kuamua. Na maana kama ukifanya kuna vitu yani sio vya kufanya tena kila mtu yani ajue.
Umefundishwa wakati ukiwa Yanga chini ya George Lwandamina ambaye ndiye aliyekufanya ukajiunga na Yanga kutokana na alivyokuona, lakini ukaja ukafundishwa chini ya Mwinyi Zahera. Yupi kwako ni kocha bora kati ya hao wawili?
Mimi upande wangu naweza nikasema wote ni bora kwa sababu unajua kila mmoja na ufundishaji wake. Mimi upande wangu nasema wote ni bora kwangu mimi.
Ulienjoy kucheza na nani wakati ukiwa Yanga? Wakati uko na kuna muda ulikuwa unachezeshwa na Kevin, kuna muda ulikuwa unacheza na Dante.
Mimi upande wangu nilikuwa na enjoy na mtu yoyote ninaocheza naye. Nilikuwa na enjoy na najisikia furaha kwa sababu wote nilikuwa nashirikiana nao vizuri.
Eneo gani ambalo ulikuwa unalifurahia? Maana kuna kipindi ulikuwa unacheza beki wakati, kuna muda ulikuwa unatumika kama kiungo mkabaji.
Mimi namba yangu ni beki wa kati na hiyo ni namba ninayoifurahia na ndio nilokuwa na malengo nayo.
Ukizungumzia Los Angeles ni miongoni mwa majiji ambayo ni majiji makubwa kwa kule Marekani. Ni kama ukizungumzia Dar es Salaam kwa Tanzania, japo kuna tofauti mkubwa sana. Iliwahi kutokea kupotea wakati ukiwa Los Angeles?
Sikuwahi kupotea.
Au ulikuwa mjanja utoke mwenyewe?
Hamna, ilikuwa natoka lakini sikukurupuka, yani si unajua ni sijaenda tena nikaanza kukurupuka tena kutaka ni labda kwanza labda kujua tu sehemu ambayo hata sijui tena nitake kujua, hamna, isipokuwa nilikuwa naenda ngazi kwa ngazi. Na nashukuru Mungu sikuwahi kupotea.
Ninja, ukiangalia sasa hivi jina lako ni kubwa tofauti na zamani. Kwa hatua ambayo umefika, unahisi una uwezo kupanda daladala?
Naweza kupanda daladala isipokuwa inategemea. Inategemea na mazingira, tegemea pia na muda.
Umewahi kukereka na ukubwa wa jina lako? Kwamba ikatokea mazingira ukahisi sasa hii ishakuwa tayari, ishakuwa michosho kama wanavyosema.
Sikuwahi kukereka kwa hilo. Isipokuwa japo kuwa unajua time nyingine ukiwa kama hivyo kidogo unajulikana julikana na kuwa kuna usumbufu, lakini inakubidi yani uweze kukabiliana nazo zile changamoto kama hizo. Ila sikuwahi kukereka.
Umeoa au una mipango sasa ya kutaka kuoa?
Bado sijaoa. Ila mipango ya kuoa kama mimi ninayo. Ila bado tunaweza nikasema hujafika wakati. Ila naamini kwa uwezo wa Mungu ukifika wakati nitafanya, kwa sababu ni lazima, ni kwa sheria ya dini yangu, yani ni lazima, hususan ukiwa na uwezo.
Timize nusu ya dini. Unataka kuniambia yupo ama umefungua milango sasa?
Yupo.
Yeah.
Yupo. Naamini kwa uwezo wa Mungu kama tutaendelea kuwa pamoja basi tafanya hivyo.
Mara nyingi sana huwa sisi kwa sisi wa Bongo ukitoka tukienda huko mtaa watu wa Marekani huko nini, mawazo yanabadilika kabisa, sema Bongo atanisamee. Kwako ikoje? Yupo Tanzania au ni kutoka Marekani?
Yupo Tanzania. Marekani mimi sikuwahi kuwa na mahusiano na wala sitegemei, kwa sababu kule kilichonipeleka ni kazi yangu na ndo nilichokifuata.
Ya, mpaka hapo tumefikia tamati ya exclusive interview na mgeni wetu hapa studio, Abdalla Shaib maarufu kama Ninja. Mimi naitwa Elias Solomon, kwa niaba yake, kwa niaba na wengine wote ambao wamefanikisha interview hii niseme asante.
Subscribe MCL Digital.